Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema kubwa ametupa kibali tena kuonana siku ya asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada ya kumtukuza Mungu. Mpendwa, maisha ni zawadi, na ukipewa zawadi ni neema. Tambua kwamba maisha ambayo umepewa ni zawadi, unatakiwa kuitunza, kuithaminisha na kumshukuru Mungu kila mara kwa sababu ya zawadi hiyo. Lakini pia cha pili, maisha, yuko ambaye anajua vizuri kuhusu maisha ulionayo. Mungu ndiye alimuumba mwanadamu, akamwekea nafsi yake, akamwekea viumbe, viungo na vitu mbalimbali ndani yake. Ina maana Mungu anamjua mwanadamu kuliko mtu yoyote mwingine. Na Mungu anachokitaka kwetu sio kingine. Ana shida na pesa yako, ana shida na mali yako, ana shida na mke wako wala watoto wako, wala hana shida na chochote ulicho nacho. Anataka utambue kwamba yeye ni Mungu. Na anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Na ndio maana asubuhi ya leo tumeona ni jambo la busara tuje mbele za Bwana kwa ajili ya kumshukuru kwa sababu ya matendo makuu katika maisha yetu. Na asubuhi ya leo tunapoenda kumshukuru Mungu pamoja, ninaomba tuweze kuinamisha vichwa na kumkaribisha Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuongoza ibada yetu ya asubuhi ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Alfa, tena wewe ni Omega. Matendo yako ni makuu sana na haufananishwi na chochote. Tunainua mikono yetu juu, tunakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru kwa ajili ya afya. Tunakushukuru kwa ajili ya amani. Tunakushukuru kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea sifa Bwana, kutupa siku njema hii tena Bwana. Tunaona ndege wa angani wanaimba, tunaona hewa nzuri, ni kwa mkono wako wenye upendeleo. Asante kwa ajili ya kibali cha kuiona siku ya leo. Na saa hii tumekuja kuabudu Baba nyumbani mwako. Tunakaribisha nguvu ya Roho wako Mtakatifu ikaweze kuanza nasi ibada leo. Tunaomba malaika wakapate kuzingira mahali hapa katika jina la Yesu, na kwa yoyote ambaye anasikia mahali popote alipo, ile nguvu ya Mungu ikapate kutikisa mahali alipo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mwalimu mkuu Roho Mtakatifu wa Bwana akapate kwenda kusimama katikati ya ibada hii, akapate kwenda kutufundisha, kutuelimisha na kutuelekeza kile ambacho Mungu umekusudia kwa ajili ya maisha yetu. Karibu Bwana, karibu Roho Mtakatifu, nena katikati yetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo, Zaburi ambayo itatupeleka kwa ajili ya kutafakari au asubuhi ya leo kumshukuru Mungu, nitaomba kwa pamoja tufungue ile Zaburi ya 23. Ni zaburi ambayo tumeizoea, lakini hebu isome kwa upya leo, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu na neno la Mungu kila siku ni jipya, kwa sababu lina pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zaburi ya 23. Naomba tusome pamoja. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, naam, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ahadi zako ni amina. Asubuhi ya leo tunajitambulisha mbele zako kwamba wewe ndiye mchungaji wetu. Baba, sisi ni kondoo wa malisho yako, hatutaogopa mabaya.
Majani yanapokuwa Baba amekauka, wewe kama mchungaji unatupeleka kwenye kisima kizuri. Asubuhi ya leo, yoyote anaisikia sauti hii Bwana, kama majani yake yamekauka, ninaomba neema kwa ajili ya kupata majani mabichi katika jina la Yesu. Hakika Bwana umesema umeandaa meza mbele ya maadui zetu. Baba, ninaomba aina yoyote adui ambaye amekamata maisha ya mdogo yoyote katika huduma hii, ng'oka adui, shindwa kwa jina la Yesu. Ninaomba jeshi la malaika likapate kwenda kumtwanga adui na kummaliza, na mtumishi wako akae huru, sawa neno lako Bwana, kwamba umekuja kuondoa manyanyaso yoyote katika maisha ya wanadamu. Aina yoyote ya manyanyaso Baba, ninaomba ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, naomba neema, andaa meza mbele ya macho yetu, andaa meza mbele ya watesi wetu, na kikombe chetu Bwana kikapate kufurika. Baba, ninaomba wema na fadhili kariandorobose zikapate kumfuata kila mmoja ambaye anasikia sauti ya asubuhi ya leo. Hakika Bwana akadumu kukaa nyumbani mwa Bwana. Kila mapambano, kila mashambulizi ya dhambi juu ya maisha yake, ninaamuru ng'oka, shindwa milele katika jina la Yesu. Bali uweza wako Bwana ukamfanya akae nyumbani mwako. Naam Baba, wema na fadhili vikapate kufuata maisha yetu siku zote za uhai wetu chini ya jua. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hubadiliki. Neno lako linakuaminika siku zote. Asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa uaminifu wako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza linaitwa kwa kichwa cha nguvu ya kubadili historia ya maisha yangu. Lugha nyingine ambayo watu wanaitumia wanasema wakati umefika wa kuandika ukurasa au chapter au sura nyingine ya maisha yako. Maisha ni kama kitabu ambacho mtu anakiandika. Kwa kuna ukurasa wa kwanza. Watu wengi wanaishi katika ukurasa wa kwanza, lakini kitabu kizuri ni pale unapoenda mbele. Kwa hiyo inawezekana mwaka 2022 ulikuwa na ukurasa wake, naomba ufunike katika jina la Yesu. Na tunapoingia 2023 tunaanza kuandika upya. Swali ambalo linajiuliza ni kwamba unaandika nini katika kitabu chako? Unaandika madeni, unaandika matatizo, unaandika mapambano, unaandika tabu, unaandika historia tena katika historia. Sasa natamani leo asubuhi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kupitia somo hili ambalo Roho Mtakatifu atatuongoza, ukaweze kuandika upya historia ya maisha yako. Emfuta ule ukurasa uliokuwa umeanza kuandika. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili, ya tatu. God is a God of second, third, even fourth chance. Biblia inasema kwamba Mungu huongea na mtu mara moja, mara ya pili japo asikii, lakini bado Mungu anatupenda kwa sababu yeye ni baba yetu. Usizani kwamba Mungu ni mtu ambaye ni kama bosi fulani. No, Mungu sio bosi, Mungu ni baba. Kama ambavyo unaweza kujisikia vizuri mbele za baba, umuone Mungu na mchukue Mungu kama baba, sio kama Mungu katika yale ambayo watu wanadhani. Mungu anabaki Mungu, lakini Mungu ni baba yetu. Kwa maana Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Kwa tunapoenda mbele za Mungu unajisikia kudeka mbele za Baba, na Baba huwa hapungukiwi, Baba huwa aishiwi. Baba wa dunia inawezekana akakudanganya akawa na matumaini, lakini huyu Mungu ndiye ambaye ameumba dunia, ameumba mbingu na nchi, kwa ana uwezo wote wa kuweza kubadilisha chochote ambacho ni kigumu. Bwana Yesu anauliza, anasema hata sasa mjaomba, ombeni basi. Ombeni basi asubuhi ya leo, nenda kaombe basi, tuandike upya historia yako na utukufu wa Mungu ukapate kudhihirika katika maisha. Wewe umeumbwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi katika kitabu cha Zaburi 118:17 anasema sitakufa bali nitaishi ili niutangaze wema wa Bwana. Ina maana Mungu amekuruhusu uweze kuwa katika maisha haya ili uweze kutangaza wema. Wewe ni chombo, wewe ni kinanda, wewe ni sauti, wewe ni spika kwa ajili ya Mungu. Hutaki kuogopa. Yatapita, hata hili litapita.
Mungu atabaki Mungu. Asubuhi ya leo ninapenda tuangalie kitabu cha Esther ili kuweza kutambua vizuri nini somo letu la kuhusu kuandika upya historia. Kitabu cha Esther, na nitapenda tuangalie ile sura ya 6 na ya 7 kwa baadhi ya mistari. Nitaanza na Esther sura ya 6 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5, kisha nitaingia mstari wa 7, kisha nitaenda kwenye somo. Anasema usiku ule, Esther sura ya 6. Kitabu cha Esther ni baada ya kitabu cha Ezra na kimekaribia sana na kitabu kingine karibu na Zaburi kabisa pale. Kwa sura chache kabla kitabu cha Ayubu kipo kitabu cha Esther kwa wale ambao wanashindwa. Ni muhimu sana kusoma Biblia pamoja. Kuna nguvu katika kusema, kwa sababu neno la Mungu lina pumzi. Kwa ile pumzi ndio inatakiwa uweze kuelewa. Lakini pia mwanadamu amepewa uwezo, anaposoma na kusikiliza anaelewa vizuri zaidi, au anaweza kukumbuka vizuri zaidi. Kwa sababu kinachotupa nguvu kuhusu kusoma maandiko ni kwamba wakati tufani inapovuma, wakati mambo yanapobadilika, lile neno linaanza kuongea ndani mwako. Linaanza kukwambia yale ambayo ulitakiwa uweze kuyajua, na linakusaidia kuweza kupata ushindi katika jina la Yesu. Kitabu cha Esther sura ya 6. Usiku ule mfalme akupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana imeandikwa kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme walimhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani bewani? Ikawa Hamani alipokuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti uliowekwa tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Haman yupo amesimama bewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba nimalizie na kitabu cha Esther pia sura ya 7 mstari wa 7. Biblia inasema, basi mfalme akaondoka na ghadhabu yake kutoka karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Haman naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na muda wa kutosha tungeelezea vizuri, lakini naomba usikilize vizuri historia hii. Ni kwamba Haman alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa na nafasi kubwa katika ule mji wa Shushani ngomeni. Mfalme Ahasuero alimwamini sana, na alikuwa ni mtu ambaye ana akili nyingi. Alikuwa mtu ambaye waziri ambaye alikuwa anapendwa kupita wote, na alikuwa na kibali cha tofauti. Lakini alikuwa ni mtu ambaye ana kiburi na akujua kwamba anacheza na watu ambao hautaki kucheza nao, ambao ni Waisraeli. Kama ambavyo wewe kuna watu wanakuchezea wakizani kwamba ni mtu wa kawaida. Ninaomba nikwambie, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni waya ulio na moto kama ukijijua. Kwa mfalme alikuwa amemwamini sana Hamani. Lakini katika ile ngome ya Shushani ngomeni, katika nyumba ya mfalme kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakaa getini, ambaye alikuwa ni mlinzi. Sasa uzani mtu wa kawaida, ni mtu ambaye analinda nyumba ya mfalme, ambaye alikuwa ana mila na tabia za Kiyahudi, ambaye alikuwa anaitwa Mordekai. Akubadilika. Kuna watu ambao wanabadilika. Nakumbuka mmoja, ilikuwa mchezo mmoja unachezwa mziki wa ndombolo ya solo wakati huo. Kaona mtumishi mmoja wa Mungu ameinuka na akaanza kukata kiuno kwa sababu anabadilika kutokana na mazingira. Lakini Naamani yule ambaye alikuwa anaitwa Mordekai alitulia akimwamini Mungu kwa uaminifu, iwe anaonekana na watu au aonekani na watu, iwe yuko mbele ya mfalme, yuko mbele ya watu wakubwa. Watu wengi wanapenda tabia ya kujikombakomba, lakini Mordekai alikuwa na tabia imenyoka, akimwamini Mungu wa Israeli. Na Mungu anataka watu walionyoka.
Watu ambao wanataka socialization za kuchanganya mambo ya Mungu na ya shetani, mara nyingi wanapopigwa ndio unakuta wanalia. Lakini ukimchunguza kwa maisha yake unakuta kwamba hakusimama na msimamo wa Mungu kwa ajili ya kumtetea Kristo. Alichanganya mambo fulani. Kwa hiyo alipokuwa anaishi maisha yale, Haman alimtegemea Mordekai kama watu wengine wampigie magoti. Watu wanapenda kulamba miguu ya mkubwa. Alitegemea kwamba akiwa anapita watu wote wakiinama na kujinyenyekeza na kupiga magoti, basi inawezekana ukapata hata nafasi, ukapata hata chakula, ukapata hata safari. Lakini Mordekai hakufanya hivyo, kwa sababu alimjua Bwana anayemtumainia kwamba ana uwezo juu ya wanadamu. Kwa hiyo ilikuwa namuuzi sana Haman, na akasema atamuonyesha. Kama leo ambapo watu ambao hawataki kujinyenyekeza kwa wakubwa, watu ambao hawataki kujipendekeza pendekeza, na wakimwamini Mungu na wakifanya kazi vizuri. Sasa usije ukachanganya mambo. Kuna watu ambao hawafanyi kazi vizuri na wanataka kujipendekeza, na kwa ni tabia mbaya. Lakini naongea juu ya watu ambao wanajua kazi zao, wanaheshimu mamlaka, lakini sio katika namna ya kujipendekeza kama vile ni miungu wao. Wanachukiwa. Kwa ilikuwa hivyo hivyo kwa Mordekai. Kuna watu wengi nawajua ambao naamini hata wewe unaweza kuchukiwa. Kwa hiyo ukichukiwa sehemu usiogope, kama kweli umesimama kwa ajili ya Mungu, Mungu atakutetea. Ni majira tu. Kwa Mordekai akasuka mpango wa kumbomoa Haman akasuka mpango wa kumbomoa Mordekai. Kama leo ambapo sijajua unafanya kazi gani, sijajua uko mahali gani, lakini inawezekana kwa sababu ya imani yako katika Kristo Yesu, kuna watu wamekaa vikao na wamesuka mpango wa kubomoa maisha yako, wa kukukomesha. Mpendwa, mtumishi wa Mungu aliokoka haiwezekani ukamkomesha, kwa sababu Mungu wake ana nguvu kupambana kwa ajili yake. Kwa akasuka mpango mkubwa, akatengeneza mpaka amri kwamba kabila lote, mchukulia mtu mpaka anaamua kuharibu kabila. Wapo watu hata katika maisha yao ambao ni watu wakubwa na wanaweza kuamua kumchukia mtu na kummaliza mpaka kabila lake la mwisho, mpaka ndugu zake wote wakawabomoa, kwa sababu amepewa tu neema ya madaraka. Sasa hii historia, kama ukipata muda wa kusoma kitabu cha Esther sura ya 6 na 7 utanielewa. Lakini siku ambayo alikuwa amefanya mpango wa kummaliza sasa na Hamani amtundike na familia yake na ndugu zake zote, ndipo usiku ambao mfalme akawa anaangalia vitabu, kumbukumbu ikaletwa. Ninaomba Mungu wa mbinguni akukumbuke asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninaomba lile jambo ambalo limefika hatua ambao ni mwisho, deadline imeshasetiwa, ninaomba Mungu aingilie kati na kutengua katika jina la Yesu. Na watu wote ambao wamekaa vikao wakasema watakumaliza, ninaamuru katika jina la Yesu mbele ya madhabahu hii kwamba kile kikao ninakifuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Yale maazimio kwa ajili ya kusambaratisha ninayafuta katika jina la Yesu. Haitatokea katika uso wa nchi, na malaika wa Bwana atasimama kwa ajili ya kutetea. Kwa siku ya siku mfalme akasema, nimfanyie nini mtu ambaye amefanya mambo mazuri katika nyumba ya mfalme? Yule jamaa ambaye alitaka kumuua Mordekai akajua ni yeye anatakiwa kupewa. Mfalme akageuza kibao. Historia ya Mordekai ambayo ingeandikwa katika sura inayofuata kwamba Mordekai aliuawa kwa sababu ya kumwamini Mungu, Mungu akaibadilisha historia ya Mordekai ikaandikwa. Mfalme akasema huyu mtu apewe farasi wa mfalme, apewe baraka, apewe ulinzi, apewe chochote anachokihitaji. After akapiga muhuri, akamwambia Haman ambaye ni adui yake, nenda kamfanyie Mordekai yote niliyokuambia. Haman akajua mwisho wake umefika. Leo adui yako anaenda kuathirika katika jina la Yesu. Na yule ambaye alikufikiria mabaya, yale mabaya yanaenda juu yake katika jina la Yesu. Tunapoenda kuomba, kuna nguvu inaenda kuandika upya historia ya maisha yako, na hautakuwa vile ambavyo ulivyo. Leo Mungu wa mbinguni ataenda kukupa kibali kwa wakuu, ataenda kukupa kibali kwa wafalme, ili kubadilisha mwelekeo, historia ya maisha yako. Kuna watu wanaitwa wasaidizi wa hatima Anaweza kuwa ni mtu mkubwa, anaweza kuwa ni mfalme, anaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini Mungu anaenda kuconnect to the source, na huyu mtu atakupigania. Biblia inasema kwamba Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Zaburi 35 mstari wa kwanza anasema vita sio vya kwenu, vita ni vyangu. Mungu anaweza kupigania vita vyako na kuandika upya historia ya maisha yako. Kwa tunapoenda kuomba asubuhi ya leo kwa ajili ya maombi ya asubuhi, tunaenda kusambaratisha kila kao la adui kwa ajili ya uharibifu. Labda mstari ambao natamani leo asubuhi ukaweze kutembea nao katika mchana wa leo na kuweza kushika vizuri, ambao ndio utakuwa msingi wa maombi yetu baada ya kusikia historia ya Mordekai na Haman. Ninaomba tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 19. Isaya 43 mstari wa 19. Nitasoma katika jina la Yesu. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Yuko Mungu ambaye sio tu kwamba anaahidi, ana uwezo wa kubadilisha aina yoyote ya jangwa katika maisha yako na kuwa njia, aina yoyote ya nyika kuwa njia, aina yoyote ya jangwa kuwa maji yanayotiririka, kuwa mito ya maji. Tuinuke. Sema, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Baba, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninashukuru kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu. Nimesafishwa kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa na kila vita na kila adui. Asante Bwana kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa sababu kupitia Yesu Kristo mimi nimetakaswa. Kupitia Yesu Kristo mimi nimeponywa. Kupitia Yesu Kristo mimi nimeinuliwa. Ninakushukuru Mungu wangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, jambo lolote lililo zuri, jambo lolote lililo zuri ambalo limefungwa mbele ya macho yangu, jambo lolote lililo jema ambalo limefungwa mbele ya macho yangu, ewe mlango uliyefunga jambo jema, funguka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Funguka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya nira ambayo imekamata shingo yangu na nikandamiza chini, inanizuia nisitoke hapa nilipo, e Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, e nira ya adui, vunjika, vunjika, vunjika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mwaka 2023 ninaomba historia ya maisha yangu ipate kubadilika kabisa katika jina la Yesu. Baba, huu ni mwezi Januari mwaka 2023. Ninaomba napotembea katika mwaka huu, ninaomba historia yangu ya mwaka jana futika. Ninaomba niandikiwe historia mpya, historia ya Mordekai ambaye Bwana ulimpa kibali kwa wakuu ukamwezesha kuinuliwa. Ninaomba Baba, mwaka 2023 historia ya maisha yangu ikapate kubadilika katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi, kama itabidi nilie mwaka huu, kama itabidi nitoe machozi mwaka huu, nikatoe machozi ya furaha. Ninakataa kilio cha mbwa mwizi, ninakataa kilio cha matatizo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba asubuhi ya leo, aina lolote la blanketi la shetani ambalo limefunika utukufu wangu, ewe blanketi la adui, ewe shuka la adui, kamata moto, aibika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, mamlaka yoyote, nguvu yoyote, mtu yoyote ambaye amekusudia kuniaibisha katika maisha haya, ninaomba Bwana, huyo mtu na kikundi chake, kiwe cha wachawi, cha washirikina, kiwe cha watu ambao tunafanya nao shughuli, ninaamuru mkutano huo sambaratika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba aina yoyote ya kizuizi kwa ajili ya muujiza wangu, ninaomba aina yoyote ya kizuizi kwa ajili ya muujiza wangu katika mwaka 2023. Ewe kizuizi ambao umesimama katika malango ya mwezi wa kwanza, ng'oka, sambaratika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, kila aina ya kizuizi ambacho adui amekiweka mbele yangu, Kila aina ya kizuizi ambacho adui amekusudia kunisambaratisha, ng'oka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, fanya jambo kwenye maisha yangu ambao wanadamu watajua kwamba ni wewe Mungu umefanya. Baba, ninaomba asubuhi ya leo, ninaomba fanya jambo kwenye maisha yangu ambalo watu watajua wewe umefanya. Nguvu zozote zinazonizuia nisiweze kuona utukufu wa Mungu, ninakuamuru shindwa, sambaratika kwa jina la Yesu. Chochote kinachoharibu fahamu zangu, akili zangu, maarifa, ninakuamuru ng'oka kwenye ubongo wangu, achia maisha yangu, shindwa milele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, ile laana ambayo inafanya katika familia yangu na katika maisha yangu niweze kuona mambo mazuri lakini nisiyapate, e Bwana, ninaomba hiyo laana ipate kuanguka katika asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba kikombe changu cha utukufu, kikombe changu cha baraka kikaanze kumiminika, kikajae na kumwagika chini katika jina la Yesu Kristo aliye. Hakika sitakosa majira ya Mungu kuinua katika maisha yangu. Baba, nisaidie kila mpango wa shetani kunipeleka kwenye uovu, kunipeleka kwenye dhambi, ili nikose majira ya kuinuliwa. Ninaamuru mpango wa kuzimu. Ewe kuzimu, sikia sauti ya Bwana, sambaratika, shindwa milele katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba mahitaji yangu yote, yale ambayo nakuomba, yale ambayo ni mambo ya kawaida kwenye maisha ya mwanadamu, yakapate kunitafuta. Ninakataa kuishiwa, ninakataa kuhangaika, ninakataa kubangaiza katika jina la Yesu Kristo aliye. Ninaomba ule mpango wako juu ya maisha yangu Baba ukapate kutokea katika jina la Yesu. Naomba Baba, aina yoyote ya alama ambao shetani ameweka kwenye mwili wangu, ameweka nyuma ya mgongo wangu, ameweka katika paji yangu ya uso, ewe alama ya uharibifu, futika, futika kwa damu ya Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mwaka 2023 nikawa ni mtu wa matendo ya ishara na maajabu, maana mimi ni mtoto wa Mungu. Majira Baba yamefika. Ninaomba katika jangwa ambalo nimekuwa nalo kwa miaka mingi, jangwa funguka, mito inuka, tengeneza njia kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba neema kwamba Mungu mwaka huu ukawe ni mwaka wa matokeo ya utukufu. Baba, ninaomba kule nakofanya kazi, kule nakofanya biashara, kule nakouza kitu, kule nakofanya chochote Baba ambacho kinanipa kipato, ninaomba kibali cha tofauti. Ninaomba historia mahali pale iandikwe upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mwaka 2023 nisaidie nisiwe na maneno mengi, bali nikaweze kutoa shuhuda nyingi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba 2023 nisaidie, nifundishe Bwana kunyamaza, bali nikatoe shuhuda nyingi kulitukuza jina lako, na watu wakakujue kwamba wewe ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Baba, ukayafanye maisha yangu kuwa shuhuda. Baba, ukafanye maisha yangu kuwa shuhuda katika jina la Yesu. Baba, ulimsababisha Danieli kufurahia, ulimsababisha Naama, ulimsababisha Esther kufurahia, ulimsababisha Baba yule mtumishi wako kuweza kuwa na furaha. Ninaomba asubuhi ya leo Bwana, ile neema iliyomfanya Daniel afurahie, iliyofanya Shadrach na Meshach na Abednego waweze kufurahia, iliyomfanya Mordekai aweze kubadilishiwa kibao, kile ambacho maadui zake walitegemea Baba kikawa juu yao. Ninaomba ile ile roho ikatembee ndani ya maisha yangu. Baba, ninaomba ubadilishe kibao cha adui alichoweka katika maisha yangu. Ninaomba nikapate neema ya kuweza kuinuka. Ile neema iliyotokea katika maisha ya Danieli, ninaomba ikatokee katika maisha yangu katika jina la Yesu. Mungu wangu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninaomba asubuhi ya leo kila vazi la aibu ambao nimevalishwa na adui nikiwa najua au sijui, ewe vazi la aibu, ng'oka, ungua moto, shindwa milele katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba 2023 nikawe ni mshindi Na naomba ukabadilishe huzuni yangu kuwa kicheko katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba muujiza ambao utafanya nishindwe hata kuelezea. Ninaomba muujiza ambao utafanya nishindwe hata kuelezea, ili watu wakujue wewe, ili watu wajue kwamba yupo Mungu anayefanya mambo ya tofauti katika maisha ya watu wao. Baba, ninakushukuru. Asante maana unajibu maombi. Asante maana unasikia dua. Asante maana wewe ni Mungu ambaye hubadiliki. Na neno lako limesema Baba, ombeni lolote mtapewa. Neno lako Baba limesema hata sasa tuweze kuja mbele zako kwa umoja wetu, na Mungu wetu, chochote utakachokiomba mbele zako utakifanya. Baba, nakushukuru kwa sababu umesikia dua yangu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote tuseme amen kwa jina la Yesu. Naomba nikuombea asubuhi ya leo, Mungu apate kulinda na kutunza kwa jina la Yesu. Unapotoka katika madhabahu hii, popote ulipo, hata kama uko katika online, ninaomba uso wa Bwana ukaweze kuwa mbele yako. Utukufu wa Mungu katawale uso wako kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema kwa ajili ya siku ya leo. Unapokanyaga kila mahali popote, utukufu wa Mungu utakuwa pamoja nawe. Mamlaka za giza zitapiga magoti katika jina la Yesu. Neema ya Mungu itakwenda pamoja nawe. Kila lililokuwa gumu kwa muda mrefu leo linaenda kulainika na kupata njia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote tuseme amen. Tukiri pamoja ile Zaburi 23 mstari wa mwisho: hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amina. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo aliye. Tukutane tena kesho asubuhi saa 12 kamili kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Amen.